Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Takriban watu 40 wamekufa katika maporomoko ya udongo na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa mashariki mwa Uganda. Inaripotiwa watu 12 wamekufa kutokana na kimbunga Michael ambacho ni kikubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Marekani. Miji mingi iliyozama na kusahaulika duniani huenda sasa ikatambulika baada ya mtambo mpya kubainisha mji wa jamii ya Tswana, Afrika Kusini.
Na katika habari za michezo hii leo, wakati mechi za kuwania kufuzu michuano ya AFCON mwakani zikiwa zimepamba moto, Taifa Stars ya Tanzania tayari imeshalizwa bao 2-0 na Cape Verde.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Karibu watu 40 wamekufa baada ya maporomoko ya udongo na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa katika mashariki mwa Uganda siku ya Alhamis. Mamia ya watu bado hawajulikani walipo. Maafisa katika wilaya ya Bududa wanahofu kuwa idadi ya waliopoteza maisha huenda ikaongezeka huku shughuli za uokozi bado zinaendelea katika eneo hilo linalopakana na nchi ya Uganda. Mwandishi wa habari wa BBC Isaac Mumena anaarifu zaidi.
Huzuni kubwa na kilio kimetanda, lakini ni taswira iliyoshuhudiwa mara kadha sasa. Wakazi wa mlima Elgon mashariki mwa Uganda wamekutwa tena na mkasa mbaya. Wameamkia shughuli ya kukusanya maiti za wapendwa wao na kuhesabu hasara iliyowakumba.
The situation is bad as we stand now.
Hali ni mbaya mno na inasikitisha. Watu wengi wamefariki, barabara zimeharibiwa, nyumba, shule na hata daraja zimesombwa na maji. Uchukuzi umetatizika sana kutokana na hali iliyopo.
Kufikia Ijumaa asubuhi, shirika la Msalaba Mwekundu nchini Uganda lilitangaza idadi ya watu 40 kuthibitishwa kufa. Wakazi wa mlima Elgon wanauenzi mlima huo sio tu kama eneo la kuishi, bali wanauita mama yao. Ni eneo lenye rutuba nyingi na msitu uliojaa uhai, lakini kwa kiwango hicho hicho mlima huu unachukua uhai kila mwaka. Mwaka 2010 katika eneo hili la Bududa, sehemu ya mlima iliporomoka na kufukia wote waliokuwa chini yake. Zaidi ya watu 300 waliuawa wakiwemo wanafunzi wa shule. Na leo pia kuna hofu ya kuongezeka maafa, kwani maafisa wa uokoaji wanasema kuwa zaidi ya watu 400 hawajulikani waliko, wakiwemo wanafunzi 200 wa shule.
We have worked with the people.
Tumeshirikiana na jamii na wanajiolojia.
We have worked with the geologists.
Tunafahamu shida iliyopo na jinsi ya kuitatua, lakini changamoto iliyopo sasa ni rasilimali na kupata maoni ya wakazi.
We know exactly the problems. We know exactly what to do, what we lack now is resources, and people respond.
Kila mkasa ukitokea, wakimaliza kuzika wenyewe urudi kujenga upya nyumba zao na kuendelea kukaa hapa. Shughuli za uokoaji zinaendelea, lakini kwa wengi hapa, hasa waliopoteza wapendwa wao, maisha hayatakuwa kama yalivyokuwa zamani. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Pik Botha, mmoja wa watu muhimu katika kipindi cha mageuzi ya Afrika Kusini ya kuachana na utawala wa wazungu wachache, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje kwa muda wa miaka 17, Bwana Botha alikuwa ni miongoni mwa sura za ubaguzi zilizotambulika sana duniani. Lakini baada ya uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia wa Afrika Kusini mwaka 1994, alibakia katika serikali ya Nelson Mandela ya serikali ya muungano. Kasisi wa Kianglikana wa Marekani ameachiwa huru na mahakama nchini Uturuki licha kupatikana na hatia ya mashtaka ya ugaidi. Andrew Brunson, ambaye kesi yake ilisababisha mgogoro baina ya uhusiano wa Uturuki na Marekani, alihukumiwa kifungo cha miaka 3 na mwezi mmoja jela, lakini akaachiwa huru kwani tayari amekwisha kaa miaka 2 gerezani.
Shinikizo zinazidi kuongezeka kwa Saudi Arabia kutokana na kutoweka na kudhaniwa kwa mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kile kilichotokea mpaka hivi sasa kinaleta wasiwasi mkubwa. Mashirika mengi mashuhuri na vyombo vya habari wakati huo huo yamejiondoa kwenye mkutano wa uwekezaji ambao Wasaudi wanautayarisha kufanyika baadaye mwezi huu. Maafisa nchini Marekani wamesema inaaminiwa kwamba kiasi cha watu 12 wamekufa kutokana na kimbunga Michael ambacho ni kikubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Marekani. Watu watano wamekufa katika jimbo la Virginia huku 7 wengine tayari walishapoteza maisha Florida, Georgia na North Carolina. Kimbunga hicho kimeleta athari kubwa sana katika maeneo hayo na kuacha maelfu ya watu bila makazi. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Picha za kwenye mtandao zinaonyesha jinsi pwani ya Mexico ilivyokuwa ni pahala pazuri sana kwa watu kwenda wakati wa likizo. Mchanga wake mweupe utadhani theluji. Lakini sasa eneo hili linaelezewa kuwa ni kama eneo lililokuwa na vita. Kimbunga Michael kimekumba vibaya sana Florida. Gavana wa Florida amezunguka kwa ndege jimbo zima kuangalia athari ya kimbunga hiki.
Uharibifu mkubwa hasa katika ufukwe wa bahari, pwani ya Florida. Ni uharibifu mkubwa sana. Tuombe Mungu kwamba kila mtu amenusurika.
Mabaharia kutoka walinzi wa pwani wamekuwa wakifanya kazi bila kuchoka kuwaokoa watu 27 katika safari zao za mara 10. Mtu huyo aliyenusurika aliokolewa na kundi la waokoaji waliokuwa wakitumia helikopta katika eneo la Alabama. Baadhi ya wamiliki wa nyumba wamerejea Florida kuangalia kama kuna chochote watakachoweza kukipata kutoka kwenye uharibifu huu. Wanasema itachukua miezi kadhaa kabla hali kidogo kurejea kama kawaida.
Think, there's a lot of anger and shock.
Nafikiri kwa sasa kuna ile hali ya hasira sana na hisia mbalimbali. Nafikiri tunahitaji siku chache tu kutathmini kilichotokea na kuangalia jinsi gani ujenzi utafanyika tena.
Lakini kwa wengi, kamwe maisha hayatakuwa tena kama zamani. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Takriban watu 40 wamekufa kufuatia maporomoko ya ardhi na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa mashariki mwa Uganda. Mamia kadhaa ya watu bado hawajulikani walipo na maafisa wa wilaya ya Bududa wanahofia kuwa idadi ya waliokufa inaweza kuongezeka. Maafisa nchini Marekani wanaamini kuwa watu 12 wamekufa kutokana na kimbunga Michael ambacho ni kikubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Marekani. Kimbunga hicho kimeleta athari kubwa sana katika maeneo hayo na kuwaacha maelfu ya watu bila makazi. Kuna miji mingi iliyozama na kusahaulika duniani, lakini sasa kuna mtambo mpya unaotumia miale ya leza kufichua baadhi ya miji hii, na hivi karibuni umetumika nchini Afrika Kusini ambako mji wa kale unaoaminiwa kuwa jamii ya Tswana umegunduliwa. BBC imekwenda kukutana na watafiti waliohusika kuchora upya mji huo uliofukiwa ardhini. Phyllis Mwatee anaripoti.
Taswira ya namna ya mji wa Kweneng ungekuwa miaka 200 iliyopita, lakini umefukiwa hapa. Ni mabaki ya makazi ya kale yaliyogunduliwa takriban kilomita 60 kusini mwa Johannesburg. Jamii ya Tswana wanaaminiwa ndio walioishi hapa miaka mingi kabla ya wazungu kuwasili katika karne ya 20. Mji huu ni miongoni mwa miji mingi iliyozama na kutoweka wakati wa vita vya Difaqane kusini mwa Afrika. Watafiti wa mambo ya kale wamepekua eneo hili kwa miaka mingi. Lakini kwa mara ya kwanza taaluma ya miale ya leza imewawezesha kuona ukubwa na upana wa makazi haya yanayoaminiwa kuwa nyumbani kwa zaidi ya watu 10,000.
To approach that homestead, you would have to walk up this way and then walk over the ash midden to get to the homestead.
Na mradi huu umeongozwa na Profesa Karim Sadr kutoka Chuo Kikuu cha Wits.
So that would just put you out. It's very similar to radar. Radar is essentially radio.
Ni mtambo sawa na rada ambayo inatuma miale ya sauti.
Radar sends out a pulse of radio and instead of a radio wave, it's an optical
Kwa hiyo badala ya kutuma sauti, mtambo huu unatuma miale ya mwanga.
Nilipata ufadhili wa mtambo huu wa picha za LiDAR na umefichua kuwa kuna mengi ambayo hatukusikia awali, na sasa kupitia Google Map unaweza kuona mabarabara na majivu ambayo mwanzoni hungeweza kuona.
Kabila la Bakwena limekuwa la kwanza kudai wamiliki wa makazi haya ya kale. Na sasa jamii hiyo wameanza kukutana kila mwezi katika mojawapo ya madarasa ya shule hii mjini Soweto.
We renamed the site as Kweneng City because it has
Tumeamua kubadilisha jina la eneo hilo kuwa Kweneng kwa kuwa imebainika sasa kuwa eneo kubwa la mji wa Johannesburg na Gauteng limejengwa juu ya makao ya zamani ya jamii ya Bakwena, na la muhimu ni kuijenga upya jamii yetu na kuweza kurudisha hadhi ya kabila letu.
secondly also to deal with restoration of our dignity.
Lakini watafiti wanasema kuwa itachukua takriban miongo miwili zaidi kufichua siri zote zilizofunikwa na kichaka hiki.
Hali ya wasiwasi na unyong'onyevu wa wanawake wakati wanapokuwa na mimba ni tatizo ambalo limekuwa likifanyiwa utafiti kwa muda wa miaka 27 sasa. Huu ni utafiti kabambe wa kipekee kufanywa juu ya tatizo hili uliofanywa na wanasayansi wa chuo kikuu cha Bristol hapa Uingereza. Wanasayansi wamegundua kuwa asilimia 51 ya wanawake waliripoti juu ya dalili za kushikwa na hali ya wasiwasi pamoja na hali ya usonona. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Georgia anafurahia kucheza mchezo wa karata Happy Families na mama yake pamoja na nyanya yake, ambao alipokuwa na mimba ya mama Georgia, Jasmine, alijiandikisha kama mmojawapo wa wanawake 14,000 wenye mimba katika mradi mmoja kabambe wa utafiti. Na sasa watoto wa miaka ya 1990 kama wajulikanavyo wanakuwa nao wazazi, jambo linalowezesha watafiti kupata utambuzi wa kipekee juu ya mabadiliko ya kizazi kimoja hadi kingine. Wanasayansi wamelinganisha jinsi wanawake wenye mimba walivyojihisi, walivyojimudu wakati wa mimba, na wameona mabadiliko makubwa. Chuo kikuu cha Bristol kiligundua mwongezeko wa asilimia 51 ya wanawake wanaopiga ripoti juu ya dalili za unyong'onyevu wa mwili, depression. Na kwa akina mama wazazi kutokea mwanzoni mwa miaka ya 90 ambao wamenyong'onyeka, mabinti zao walionekana kuelekea zaidi kuwa na dalili kama hizo mara tatu. Watafiti wanachunguza sasa kwa nini mwongezeko wa matatizo unaripotiwa.
We think it's much more likely to be more subtle things, differences in social support these days, financial pressures on families for both parents to work.
Tunafikiri inaelekea zaidi kuwa ni mambo yasiyoonekana kwa urahisi, tofauti katika msaada kwa jamii siku hizi, shinikizo za kifedha katika familia kwa wazazi wote wawili kufanya kazi.
I mean, obviously, this particular generation
Ninamaanisha kizazi hiki cha watoto wa miaka 90 ni kizazi kilichokumbwa na mitandao ya kijamii, kwa hivyo inaweza kuwa kitu kama hicho.
are, I mean, obviously, this particular generation of children of the 90s are the generation that really did get hit by social media.
Inamaanisha kuwa na habari nyingi kama hizo na pia mlinganisho wa jamii.
So it could be something particular about that. I think having that wealth of information and also that social comparison, everybody knows everyone's lives and their perhaps judgment and all of those things.
Kila mtu anajua maisha ya kila mtu na pengine uamuzi wao wa mambo yote kama hayo.
Na hii ni hatua inayofuatia. Kamera ndogo zinazovaliwa zinazowasaidia wanasayansi kuzielewa tabia za kila siku za familia inapohisiwa kama hakuna mtu anayetazama. Kwa sababu utafiti wa watoto wa miaka ya 90 ni kabambe na umekuwa ukifanyika sasa kwa miaka 27, unatoa habari nyingi na ni utafiti wa kipekee duniani. Na wakiwa na ufahamu huo, basi wanasayansi wanatumai maamuzi yanayofanywa kuhusu afya, msaada wa jamii na jumuiya utaboresha maisha ya watoto katika miongo mingi ijayo.
Na baadaye katika michezo, Usain Bolt na mabao yake ya kwanza katika soka. Zawadi Machibya atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja kwake Zawadi Machibya kwa habari za michezo. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura, na tuanze kwa kuangalia michuano ya AFCON, michuano ya kufuzu ku fainali za mataifa ya Afrika AFCON zitakazofanyika mwakani nchini Cameroon inaendelea tena hii leo katika viwanja mbalimbali, huku Tanzania, Rwanda na Burundi zikiwa ni miongoni mwa mataifa yanayojitosa viwanjani katika mechi 10 za leo. Taifa Stars ya Tanzania kwa sasa iko uwanjani dhidi ya Cape Verde. Tayari Stars imeshapigwa mabao 2-0 na Cape Verde.
Taifa Stars ilitoka sare na The Cranes ya Uganda katika mchezo wake uliopita. Kabla ya kuvaana na The Cranes, Stars walilazimisha sare ya 1-1 dhidi ya Eswatini, zamani ikiwa ni Lesotho, katika mechi iliyochezwa mjini Dar es Salaam. Stars ambayo iko kundi L pamoja na Lesotho na Uganda katika michuano hii inatafuta tiketi ya kushiriki michuano hii mwakani kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1980. Kwa sasa inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 2 sawa na Eswatini, huku Uganda ikiongoza kwa pointi 4. Mapema leo Kameruni imeichapa Malawi kwa bao 1-0, Angola ikibugiza Mauritania kwa magoli 4-1 na Gabon ikipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Sudan Kusini. Mechi kati ya Rwanda na Guinea ilishaanza na matokeo mpaka sasa ni kwamba Rwanda imefungwa bao 1 na Guinea. Baadaye Burundi itakwana na Mali huku Algeria ikicheza na Benin. Mechi nyingine zilizokwisha chezwa na matokeo yake na zinazofuata ni kama unavyoona hapo. Washabiki wa soka na wale wanaofuatilia michuano hii ya kufuzu ya AFCON nchini Kenya, macho yao sasa yataelekezwa kwa Harambee Stars ya Kenya ambayo inakuana na Ethiopia siku ya Jumapili itakayopigwa katika uwanja wa Kasarani saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki. Tayari naibu rais wa Kenya William Ruto ameahidi kuipa timu hiyo karibu dola 500,000 iwapo itafuzu kuingia michuano ya AFCON mwakani. Ruto aliwatembelea wachezaji wa Harambee Stars wakati wa mazoezi hii leo. Harambee Stars inacheza na Ethiopia baada ya kutofungana katika uwanja wa Bahir Dar Jumatano wiki hii. Stars ya Kenya itakuwa kwenye nafasi nzuri ya kushiriki michuano ya mwakani nchini Kameruni ikiwa itaibuka kidedea dhidi ya Walia Antelopes. Harambee Stars inaongoza kundi F ikiwa na pointi 4 mbele ya Ghana inayoshika nafasi ya pili. Kocha wa timu hiyo bila shaka atataka kukijengea kikosi chake kifanikiwe kurudi katika michuano ya kimataifa baada ya kukosa nafasi hiyo kwa miaka 14. Siku hiyo ya Jumapili, Zambia pia itakuwa uwanjani na Guinea Bissau. Kesho Jumamosi kutakuwa na mechi 10. Uganda itakuana na Eswatini huku Afrika Kusini ikipepetana na Seychelles. Zingine ni kama unavyoona hapo. Usain Bolt amejipatia mabao yake ya kwanza kabisa tangu aanze kuchezea timu ya soka ya kulipwa. Amefunga mabao mawili katika mechi yake ya kwanza akichezea Central Coast Mariners katika mchezo wake wa kirafiki. Mjamaika huyo bingwa wa Olimpiki mara 8 katika mbio fupi aliipatia timu ya Mariners bao la 3 na la 4 katika ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya MacArthur Southwest na kisha kushangilia kwa mtindo wake ule maarufu wa kunyoosha mkono juu kama kupaa. Bolt alijiunga na klabu ya A-League mwezi Agosti kwa mazoezi yasiyo na kikomo. Baadaye Bolt mwenye umri wa miaka 32 akasema ndoto hutimia kutokana na bidii. Na bingwa mtetezi na mcheza tenis namba 1 kwa wanaume duniani Roger Federer amemshinda Kei Nishikori wa Japan kwa ubora wa juu katika robo fainali katika michuano ya Shanghai Masters. Federer mwenye umri wa miaka 37 alishinda kwa 6-4, 7-6, 7-4 dhidi ya mchezaji namba 12 duniani baada ya kushuka kwa 4-1 katika kuamua mwelekeo wa mchezo. Mswisi huyo akilenga kupata ushindi mara ya kwanza katika michuano hii ya Masters tangu mwaka jana, atacheza na Mcroatia Borna Coric anayeshika nafasi ya 19 katika mechi ya nusu fainali kesho Jumamosi. Mshindi atavana na Novak Djokovic au Alexander Zverev katika mchezo wa fainali Jumapili hii. Coric mwenye umri wa miaka 21 alimshinda bingwa mara 20 wa Grand Slam Federer huko michuano ilipofanyika hali mwaka huu. Coric anaendelea kuwa bora mwaka huu na kufikia nafasi ya pili katika michuano ya nusu fainali ya Masters kwa 7-5, 6-4 dhidi ya Australia Matthew Ebden. Naam, Zura, ni habari hizo tu katika michezo.
Shukran sana kwa taarifa hizo. Unajua mi tennis nampenda nani? Na katika maeneo basi fulani nchini Nigeria kuna watu ambao husemekana wana uwezo wa kuvutia mvua wanaojiita rainmaker au rain pusher, na wanaheshimika sana. Watu huwalipa ili kuleta mvua ama pia kuzuia mvua pengine wanapohitaji kufanya hivyo, kama wakati wa sherehe kama harusi. Lakini je, wana uwezo wa kufanya hivyo? Katika taarifa hii ambayo inaanza na mtu anayedai anaweza kufanya hayo, Alex Muridhi anaelezea zaidi.
If I say now, make it begin, begin rain.
Nikisema mvua ianze kunyesha sasa hivi, itafanya hivyo.
If I say stop, stop.
Nikiiambia iache kufanya hivyo, basi itaacha.
My name is Godwin
Jina langu ni Godwin Onasedu, mganga wa mvua.
Rain pusher.
Katika maeneo fulani ya Afrika kuna hadithi nyingi za waganga wa mvua. Tumefika katika kijiji cha Ifitedunu katika jimbo la Anambra, kusini mashariki mwa Nigeria, kukutana na mtu huyu ambaye anadai hupata riziki yake kutokana na uwezo wa kuidhibiti mvua.
Rainmaking skills come at a price.
He's asked for some kola nuts, 2 crates of beer, this specific gin.
Maarifa yake yanapatikana kwa gharama. Anaitisha karanga, kreti mbili za pombe, hasa pombe aina fulani.
Now he says that once we've given him all these items, then he'll be able to make the rain fall.
Anasema mara tu akishapokea vitu hivi, basi ataweza kuileta mvua.
Would he be able to? Let's find out.
Je, ataweza? Tunasubiri kuona kitakachotokea. Waganga wa mvua wanadai wanaweza kuileta mvua au kuizuia. Mara nyingi hulipwa na wale wanaotaka kufanya shughuli mbalimbali pasipokuwa na mvua.
Rainmakers claim to be able to supposedly make rain and are often paid by those who want their events to stay dry.
Katika muda wa saa 2 kama alivyoahidi, tulikuwa na mvua.
Within the 2 hours he promised, we had rain.
So it wasn't a massive downpour like we expected.
Haikuwa mvua kubwa kama tulivyotazamia, lakini tulishuhudia mvua ikinyesha.
It was huge rain. But we did see rain come down. We had the rainmaker certification on the line.
Bila shaka hili ni eneo ambalo huwa na mvua msimu huu wa mwaka, na kisayansi leo kulikuwa na matazamio ya mvua.
Of course, this is an area where it often rains this time of the year. And the forecast for the day was showers.
Hamna sayansi yoyote inayotumiwa na waganga hawa wa mvua, lakini kuna kitu fulani cha ajabu kisichofahamika kuhusiana na mbinu hizi za Godwin.
There's no science behind rain. But there was something very mysterious about Godwin and his methods.
Lakini wataalamu wanaeleza hakuna anayeweza kutabiri hali ya hewa.
You can see why some people believe in him. Experts say no one can control the weather.
Alex Mureithi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tunaanza naye hapo kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Macro Embassy anasema walikuwepo sana watu wa namna hiyo, ila kwa sasa waaminiki, kwani walio wengi ni matapeli. Ni kuhusiana na hiyo taarifa iliyotoka hapo ya mambo ya mvua. Amos Emmanuel kupitia Facebook vile vile anasema nasikia watu kama hawa wako makini sana, hakuna maradhi yanayowashinda kumtibu mtu. Na hapa kuna Twitter vile vile ya King Majuto, anasema mvua ni kazi yake Mungu peke yake, hakuna kiumbe anaweza kuleta au kuzuia mvua, washirikina wasitubabaishe, anavyodai. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye mamia ya wanajeshi waliotaka kuongezewa mshahara walishangazwa na hatua ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed walipoandamana hadi ofisi yake. Tizama hapo. Waziri mkuu alichukizwa na wanajeshi kwa kufika katika ofisi yake wakiwa na silaha, na kwa hiyo aliwaadhibu wafanye push-ups 10, lakini naye akafanya hivyo hivyo, jambo ambalo bila shaka lilibadilisha hali ya mambo. Push-ups hizo na unaziweza Zawadi?
Mimi Zawadi, tunakutakia weekend njema.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono na weekend njema.
Panda kwenye meza hapa kamera.
Anza.